Iliyopo ni habari gani? Unajua ikiwa ni Jumatatu, weekend ilikuwa ina mambo mengi hasa ya kimichezo.
Naam. Yebo.
Habari iliyopo
Yanga Afrika ampasua TP Englebert Mazembe kwa Mkapa.
Hivi kwenye grupu nani yuko juu ya mwenzake?
Kwenye grupu gani? Monastir.
Grupu ya Confederation kati ya TP Mazembe na Yanga.
Grupu la damu.
Wote wana 3-3.
Nani ametangulia juu?
3-1 3-1.
Mazembe.
Nani ametangulia juu?
Mazembe yuko juu ya Yanga.
Ah, kwa tumeshinda lakini tupo chini ya TP Mazembe.
Lakini chenga tu awala. Jana mmeshinda, leo mmeshinda. Jana mmewafunga, leo mmewafunga midomo.
Lakini taarifa kubwa nyingine ilikuwa ni mnyama Simba kupasuka Mkapa Stadium.
Kufa. Yaani alafu
Amepasuliwa
Kapasuka vipande vipande mnyama Simba.
kinachokufanya uishi kwa amani Oscar, hujachagua upande.
Haya, twende kwa Roman, tupe msimamo. Tupe msimamo wa klabu bingwa barani Afrika.
Msimamo wa Simba wa mwisho kabisa kwenye kundi.
Ila ukigeuza hivi ratiba wa kwanza kwenye kundi.
Bado ana mechi 4 lakini ni wa mwisho.
Tupe msimamo wa mnyama Simba.
Anaanza Raja Casablanca, au sio bwana? Anakuja bwana Horoya,
Anakuja AS Vita,
Vipers,
Viper, alafu anamaliza bwana
Vipers.
mnyama bwana Simba ambaye kacheza mechi mbili.
Simba. Yes. Simba yuko mkiani. Ndio. Bado 4.
Kapasuka zote.
Zote kapasuka. Ugenini na nyumbani.
Okay. Kule alifungwa 1-0, si ndio?
Na Horoya.
Ndio, ndio.
Unaweza ukaita moja sinia. Unaweza ukaita 1-0.
Moja andazi, moja andazi.
au moja buyu.
Moja andazi, moja buyu,
Moja buyu.
Moja ringi,
Ndio.
moja kwa roundabout.
moja hereni.
Halafu akarudi nyumbani.
Wakala visheti vitatu.
Thalatha wanasema. Warabu waita thalatha.
Hapa ilikuwa ni 3 mtungi.
Lakini mimi ninachopenda kwa wale wasemaji, uliona Vanadi?
Ndio.
Sisi timu yetu kubwa. Sisi barani Afrika wanatujua, kwenye renki za FIFA tuko juu, na sisi juzi tajiri katupeleka Uarabuni. Na yule anakuja hapa anakufa.
Hiyo kabla ya mechi.
Mwarabu anakufa, tunampa tende tatu analala. Mwarabu
Hiyo kabla ya mechi. Aya, baada ya mechi sasa.
Tunaomba thamani, bahati haikuwa yetu. Mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kufungwa na draw. Sisi tuko katikati pale, tumepoteza. Tumepoteza sisi na mashabiki wetu. Poleni washabiki. Yeye kajitoa. Msemaji sio Simba. Poleni mashabiki, najua mmeumia sana. Tunajitahidi tutapata hizo zijazo.
Maana Simba umepoteza mechi na pesa za mama.
Na swala lenu la Mgunda tunalifikiria. Eti analifikiria tena swala la Mgunda.
Haya, milioni 15.
Zimeenda Yanga. Ila Onyango ampe hata tatu.
Kwa penalti au kwa nini?
Kasababisha penalti yule mzee.
Sasa penalti si hasara kwetu.
Wanasema Onyango yule mtoto alikuwa na mkaba ni mjukuu wake wa kwanza. Yaani Onyango ana 39, yule mtoto ana 19. Tofauti ya miaka 20 pale.
Onyango ana 39, umewahi kuona cheti chake cha kuzaliwa?
39 bwana. Watu wamesoma naye yule.
Ulikuwepo Kenya?
Watu wamesoma naye.
Okay, tukikuhitaji mahali uje kulithibitisha ili kwenye umri wake, uko tayari?
Nitakuja na dereva wa basi arudi kinyume nyume. Wote tuwe tumeitwa na polisi.
Kwani ile gia ya reverse kwenye basi iliwekwa kwa shughuli gani?
Ya kurudi nyuma, sio kwa umbali ule. Cha ng'ombe mpaka Masaki.
Kwani dereva unampangia umbali wa kutembea?
Karudi nyuma sana.
Wapi Chang'ombe hadi Masaki?
Mpaka Masaki. Na alikuwa anaelekea Madale wanasema. Vile vile kwa reverse hivi, afu angalia Setimila. Kufungwa kubaya wewe. Ila kuna mtu kama amemsikia nani anasema nataka hela zangu. Wamemsikia kama amemsikia tajiri nataka 20 zangu.
Zilikuwepo kwani?
Alitia 25 anataka 20.
Aliweka?
Aliweka?
Niliweka kwenye mambo ya kina Meddie Kagere.
Kwenye account ya klabu aliweka?
Kaweka.
Kaweka?
Aliweka pale benki ya damu Ilala.
Ziko wapi? Ziko wapi? Jezi yenyewe mpaka leo tunasubiri.
Aliweka kwenye benki ya damu. Yanga ongeleni bwana.
Ni jioni ya leo, karibu karibu karibu.
Burudani ya masikio siku iende salama.
Jioni ya leo.